Kila kilichokuwa positive hakiwezi kuwa negative, kwa maana mtu alikuwa kaambukizwa hawezi kuwa hana maambukizi. Tumekuwa tukionyesha hivyo kwenye YouTube yetu na mitandao mingine ya kijamii kuonesha inawezekana na tumeweza pasipo mashaka yoyote yale. Tunaweza kuchelewa kufika tunapotaka kwenda, lakini tutafika tukiwa salama zaidi. Kwa hiyo hii ndio safari yetu ya mwisho. Kuwa tukimaliza safari hii sasa mawazo yatatoka kwenye hatua moja yatakwenda hatua ya pili. Hatua ya pili ni kujaribu kukaa na viongozi wa nchi za Afrika kuwaonesha namna gani tunaweza kuleta mapinduzi ya kiafya na tunaweza kuleta mapinduzi ya kiuchumi. Tutakuwa na wakati mgumu kwa sababu kiwango chetu cha pesa sio rafiki, na wenzetu wamewekeza na wana urafiki mkubwa na wanasiasa, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu, mradi ametufikisha hapa tulipofika leo, naamini na huko mbele tutapata ufumbuzi wa kutosha. Mawazo ya Watanzania sio mawazo ya Wakenya. Mawazo ya Wakenya si mawazo ya Waganda, si mawazo ya Wanyarwanda, si mawazo ya Warundi, si mawazo kila taifa lina mtazamo wake, raia wake wana mtazamo wake. Kwa hiyo tunaamini tutapoanza kuieleza Afrika tunaweza kufikia katika malengo ambayo sisi tunakusudia, na kabla hatujafika Afrika, lakini naamini sasa kutokana na simu nazozipata zinaashiria kila kukicha tunapata taarifa mpya au Watanzania wanapata taarifa mpya kutokana na kile tunachokizungumza kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi watu wanaelezana kwa bwana, hebu kamtafute T.R.Msigwa, wanakuja kunitafuta na kweli wanapata mafanikio. Namaliza maneno yangu kwa nukta mbili za mwisho. Nukta ambayo inakaribia kufikia mwisho ni kuambia Watanzania kama Mungu atatujalia tutamaliza ziara yetu salama katika bonde hili la Kilombero, kwa sababu mwiba ulipoingilia ndio unapotokea. Tutaanza hata kama kwa vyumba viwili, sio Magomeni tena, itakuwa ni Mbezi. Tutaanza kituo ambacho kitakuwa kinatoa huduma hiyo rasmi kama kituo cha utafiti na tiba, ili kuweza kuwasaidia watu wenye sukari, wenye kansa, wenye VVU, wenye vidonda tumbo na kadhalika, kuwapa suluhisho ya matatizo hayo na magonjwa mengine nyemelezi. Hili ndio jambo ambalo tunalikusudia kulifanya baada ya ziara yetu kutoka huku tunapokwenda. Niko kwenye pori la Mikumi. Mungu akitujalia kurudi salama, tutaanza hivyo na itatambulika kama 4A9 African Trust. Kwa hiyo ni dawa inayoleta matumaini katika bara la Afrika. Watu wengi walikata tamaa, marafiki zangu, na wakakimbia kutokana na changamoto, lakini walishindwa kutambua kuwa watu wenye kiasi kikubwa cha hela duniani ndio waliokuwa katika fani hii. Ni pesa nyingi na kuna miradi mingi na kuna taasisi nyingi, hawawezi kukupa nafasi au kupishana na mawazo yao kiurahisi. Si kazi ndogo, hapana. Lakini kwa sababu tunaamini, tunamtegemea Mungu na haya tunayoyafanya, watu tunawaletea furaha waliokosa furaha, tunaamini tunakwenda kufanikiwa. Watu 30 bajeti yao miaka mitano iliyoisha ilikuwa ni milioni 300. Watu 30 kuwafanyia tafiti watu 30. Lakini tumekwenda kidogo kidogo kwa misaada ya marafiki zetu wenzetu, na hapa nipongeze sana Suleiman kwa kujitahidi kutusaidia hata kutuchangia mafuta haya. Hatuna cha kumlipa, Mungu atamlipa kutokana na tija anayoiona. Kwa hiyo tumemaliza tafiti yetu bila kutembeza bakuli kwa kumwomba mtu. Tunajibana kula, hatuli katika kiwango kinachotakiwa, tunakula tunalala sehemu ambayo sio rafiki, lakini kwa sababu tunajua tulipotoka, tunajua tulipo, tunaona tunapoelekea, hatuna mashaka. Tutakaa tukihadisia kama historia, tulikuwa tunakunywa chai msamvu, chai ya namna fulani, kiasi fulani, Najua tumefikia sehemu, na hii inadhihirika. Jana nilikuwa na mama mmoja.